Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku na msikilizaji wetu mzuri unayetufuatilia kila itwapo leo katika kipindi cha tafakari pamoja na vipindi vingine. Niombe radhi kwa sababu tumekuwa na kipindi fulani ambacho hatujaweza kuwa hewani katika kipindi hiki cha tafakari. Ni kutokana na mizunguko ya kazi ambayo iliyokuwepo. Kwa hiyo ikabidi tuingie katika hatua nyingine, yani tulikuwa kwenye vipindi vingine ambavyo pia tumeweza kuwa tukivirusha hewani, na tumekuwa na madarasa ambaye yalikuwa yametuweka hivyo. So tukawa tumemaliza wiki hii iliyopita. Wanafunzi wamekuwa katika kupumzika, waliomaliza wamemaliza. Kwa hiyo tumerejea tena kwa ajili ya kuendeleza kipindi chetu cha tafakari ya siku. Basi nikukaribishe tuweze kwenda pamoja tena, na ninaamini kabisa kwamba tutakuwa pamoja katika mwendelezo huu. Mimi ni Hellen Sogia ambaye ni mtumishi wa Mungu ninayesema nawe asubuhi ya leo. Na katika neno hili la tafakari ya siku, siku yetu ya leo, tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 29 na kuendelea. Biblia inasema, Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko, akamwendea makutano mengi, wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israel. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa kando kando ya bahari ya Galilaya. Alipofika huko akapanda mlimani, akaketi huko. Lakini pamoja na kwamba alikuwa mlimani, watu walimwendea. Nataka niseme kidogo kwenye hili eneo la mlimani. Eneo la mlimani ni mahali pa juu. Biblia inamtamka Mungu wetu na Baba yetu kwamba yeye anakaa mahali pa juu. Na mahali hapo pa juu ni mahali ambapo pameinuka, nikiwa nina maana kwamba ni mahali ambapo nafasi yake. Ukisoma Zaburi 91 mstari wa kwanza anasema, aketie mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Hizi ni dalili zinazotuonyesha ya kwamba Mungu ni wa kutumainiwa, kwa sababu ni Mungu aliye juu ya vyote. Ni Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu. Ni Mungu ambaye ni muweza wa kila kitu. Tunaona hapa sasa Yesu ameondoka huko alikokuwa, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko, akakaa katika nafasi yake, akakaa katika uwepo wake, akakaa katika utukufu wake, akakaa katika ukuu wake. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake. Biblia inasema kwamba akawaponya. Hata ule mkutano ukastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Liko somo hapa ambalo tunataka tulitazame siku ya leo. Baada ya Yesu kukaa juu mlimani, alipoketi katika mlima huo, watu walimuona, waliokuwa na mateso yao, waliokuwa na shida zao, waliokuwa na watu wao, ndugu zao, familia zao, ambao walikuwa wanateseka, Wakagundua ya kwamba Yesu Kristo ni muweza wa yote. Kwa nini? Kwa sababu walimuona katika eneo lake la juu, wakamtambua katika nafasi yake ya juu, wakamtambua katika uweza wake na mamlaka yake, ndiposa wakamwendea. Biblia inasema makutano mengi ndio walimwendea na wakampelekea hao watu ambao walikuwa ni viwete, vipofu, mabubu, vilema na kadhalika. Wakawaweka miguuni pake, ikiwa ni ishara ya kusarenda kwamba tuko chini yako, wewe ndio uliye juu yetu, wewe ndio muweza kwetu. Na walipowekwa wale wagonjwa miguuni pake, Biblia inasema kwamba akawaponya. Kinachotakiwa ni nini kwetu sisi ambaye tunaoishi duniani? Nilikuwa naangalia kitu kimoja, ndio niseme hiki ninachotaka kusema. Nikaona wanaonyesha ile meli ambayo ni ya Titanic iliyozama. Hatuwezi kufikia mahali pa kupokea uweza utokao kwake yeye aliye juu, akaaye mahali palipoinuka juu, kama hatujakubali kushuka chini na kushika miguu yake na kukaa miguuni pake. Wakasema, yule mwenye meli alisema, hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha meli hiyo. Alijenga tumaini ndani yake katika ule uweza wake wa kiufahamu wa kibinadamu, akaona ya kwamba kile ambacho amekifanya, amekitengeneza na gharama alizotumia, hakuna anayeweza kukiangusha. Lakini nataka niseme jambo moja. Yuko Mungu mwenye uweza na mamlaka, Yesu Kristo aliye Bwana mweza wa yote, aliyemuumba, anaweza akabatilisha ufahamu, akili, uweza, mamlaka ya kibinadamu. Nilipoitazama, nilichokuwa natazama, nikaona mwanadamu ni kama mdudu. Nikisema ni kama mdudu, nikiwa na maana mdudu mdogo sisimizi, ambaye katika kupitapita kwako njiani tunawakanyaga wengi, kwa sababu unapokanyaga unakuta labda yuko hapo ama wako hapo, unawakanyaga, unapita, unaenda zako. Lakini wao wanapokuwa wako pale, ama unakuta ni shimo lao la hema yao, wako hapo juu wanazunguka ama wamejazana hapo, wewe ukikanyaga tu hivi ukapita, haukudhamiria kuwagusa, hukudhamiria kuwaua, lakini ni njia na ukakanyaga ukapita, wao wanaangamia. Sasa nikaja nikaona kwamba kuna kitu cha ziada ambacho mwanadamu anapashwa akifahamu. Huyu Mungu tunayemwendea, huyu Mungu tunayemuomba, huyu Mungu tunayemkimbilia, huyu Mungu tunayesema anaweza, huyu Mungu tunayemkimbilia tukitafuta uponyaji, uzima wetu kwake. Je, tunamjua katika uweza wake? Je, tunamtafakarije? Ukisoma katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, aamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Point number 1, huwezi kumwendea Mungu pasipo imani. Point number 2, huwezi kumwendea Mungu ukampendeza Haiwezekani bila ya mimi ama wewe kuwa na matumaini kwake. Hatuwezi kumpendeza, hatuwezi. Namba tatu, bila kuamini ya kwamba yeye yuko, alafu si kwamba yuko tu, tena yeye ndio mtoa thawabu. Ina maana kwamba siwezi kupokea kile kinachotoka kwake. Ndio maana napoendelea kusema katika Waebrania, ukija sura ya 7 unaanza kukutana na maelezo ya jinsi gani Nuhu alishuka na kutetemeka mbele zake, akaambiwa atengeneze safina wakati hakuna maji, hakuna bahari, lakini akakubali, akatii. Alimwamini Mungu, akampendeza Mungu, akaamini kwamba yeye ndiyo anayetoa, ndiyo anayefanya, ndiyo anayetenda. Akajenga safina bila kuuliza maswali. Ibrahim naye anasema alimwamini Mungu, akaondoka kwao, akaenda mahali asiko kujua, asijue anaenda wapi, lakini alimwamini Mungu. Na katika kumwamini Mungu akampendeza Mungu, akijua kwamba Mungu ndiye mpaji wake. Akaenda, na Biblia inamtangaza kuwa tajiri, akawa tajiri, na zaidi ya yote akawa baba wa imani. Mpaka leo yeye ni baba yetu wa imani, na twatembea katika imani aliyosimamia yeye, na ndio baraka alizopokea ndio zinamiminika kwetu. Tunaona ni jinsi gani alimwamini Mungu hata kwa Sarai akapata mtoto wa ahadi. Yako mambo mengi mazito makubwa ya ajabu ambaye Bwana anaweza kufanya, lakini mimi ninawezaje kusababisha hayo yakafanyika? Nimtambue kama mpaji, nimpendeze yeye na nimwamini yeye, ndipo nitaweza kushuka miguuni pake na kuona kwamba yeye ni mweza wa yote. Yule mtu mwenye meli ile alisema Mungu hawezi kuizamisha, lakini cha ajabu alipoachilia meli ile kuondoka bandarini na kwenda safari yake ilikokuwa inaenda, ikiwa imebeba watu maelfu ndani ya ndege hiyo, ndani ya meli hiyo. Meli hiyo haikufika ilikotakiwa kufika na haikurudi hata huyo aliyetamka maneno hayo aweze kuiona kwa macho yake tena. Alipoiachilia ikaondoka, ikaenda, akatangaza maneno ya kiburi na ujeuri, akajengea watu tumaini ambalo halipo. Basi watu hao walienda na hawakurudi tena. Walienda na hawakurudi tena. Na wakati ile meli ilipokuwa inazama, oh my God, watu walikimbilia kule kulikotumbukia, watu walikimbilia kule juu ambapo ndo kuliinuka. Ukiwaangalia utaona kama masisimizi wanavyojikusanyaga mahali pamoja. Ndipo naona kwamba mwanadamu ni kama mdudu. Walitazama wakiona pale ndio wanaweza wakabakia, angalau wakaomba msaada, msaada ukaja ukawachukua, lakini haikuwezekana. Walizama wakiona, na walizamishwa na upuuzi, ujinga wa maneno ya aliyewatosa katika hayo. Inatufundisha nini hii? Kila neno unalolisikia na likawa sehemu ya maisha yako lina uwezo wa kukusimamisha kuishi na ama lina uwezo wa kukuangamiza. Watu hawa walimwamini Yesu, wakayaona matendo yake, wakasema na watu wa kwao, wagonjwa wao, kwamba twendeni tuwapeleke kwa mtu ambaye liko tumaini kwake. Wakawabeba wale wagonjwa. Na utakuta wengine walibeba labda walikuwa hata sio ndugu zao, lakini maneno ya tumaini waliowapatia wale wagonjwa ndio yaliwafikisha wagonjwa wale chini ya miguu ya Yesu na wakapokea uponyaji wao. Swali langu kwako leo ni hili: ni maneno gani yanapenya katika masikio yako unayoyasikia kila itwapo leo? Na ukijaribu kuyatafakari, je, yamebeba uwezo wa mauti ama uwezo wa uzima? Kwa sababu kila neno linabebwa na nguvu ya mauti ama nguvu ya uzima. Ndio maana Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Mauti na uzima viko kwenye nini? Uwezo wa kinywa, wa maneno. Ni kwa maneno ambayo utakayoyasikia, ni kwa neno utakalolitamka, ndiyo linaweza kukusimamisha. Mithali 18:21. Nikimalizia hapo Biblia inaposema maneno haya mazito ambayo tutabaki nayo leo kama tafakari yetu. Mithali 18 mstari wa 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Neno ambalo tafakari yetu inatufikisha ni kutafakari siku ya leo. Je, nakula matunda ya nini? Yatokanayo na nini? Uzima ama mauti? Kwa sababu nilisikia nini? Na tukabaki na hili tukalitafakari, ili niweze kujua maisha ninayoyaishi leo, yale ninayoyapitia leo yamesababishwa na nini, ili niweze kuchukua hatua na kurudi miguuni pake Yesu na nikapokea uponyaji wa maisha yangu, kazi yangu, ndoa yangu na biashara yangu, afya yangu na mengineo. Na Mungu akubariki. Wacha niombe katika hatua hii ambaye Bwana anakwenda kutuvusha asubuhi ya leo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote, asante kwa ajili ya neno lako la tafakari siku ya leo ambaye Bwana umeliweka kwetu. Nasi twajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba neema yako ikatutoshe. Tunakuja kwako kama wale viwete, kama wale vipofu, kama wale vilema, kama wale mabubu na kadhalika waliobebwa wakaja kwako. Twabeba nafsi zetu, twazisogeza madhabahuni pako, maana kwako kuna uzima. Ukatamke neno kwa ajili yetu siku ya leo, ili kubatilisha uharibifu ambao umekuwa ukitenda kazi katika maisha yetu kutokana na maneno ambayo tuliyasikia ama maneno ambayo tuliyatamka yakafanyika kuwa laana katika maisha yetu, na hata sasa tunakula matunda ya mauti ambayo yametokea katika ndoa zetu. Wako watu ambao ndoa zao zimekufa kwa sababu ya maneno ya kinywa. Wako watu biashara zao zimekufa kwa sababu ya maneno ya kinywa. Wako watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya maneno ya kinywa. Wako watu ni wagonjwa kwa sababu wametamkiwa maneno, wametamkiwa laana kutoka kwenye kinywa, kutoka kwenye ulimi. Bwana Yesu, unaweza, maana wewe umevuka mipaka yote. Unaweza kututoa katika hayo, unaweza kutuvusha. Neema yako ikatoshe kwetu siku ya leo, na ukatuvushe katika hiyo hatua tunapoendelea kuishi chini ya mamlaka yako.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, nikimweka kila mmoja aliyefuatilia somo hili mikononi mwako, uzima wako ukaumbike ndani yake. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki ndugu msikilizaji wetu, na tukaendelee kuwa pamoja na Bwana akutunze katika siku nzima ya leo unapoendelea kutafakari. Siku ya leo acha Bwana kaibariki na kuiweka kila alichokusudia kwa ajili yetu kikatufikie pamoja na familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.